Kaunti mbalimbali zimeanza kuchukua hatua kujiandaa kwa ajili ya mvua ya El Nino, na huko Mombasa shirika la Msalaba Mwekundu limeanza harakati za kujitayarisha kwa ajili ya mvua hiyo kubwa ambayo inatarajiwa kuanzia mwezi kesho. Kevin Mutai amezungumza na wasimamizi wa shirika hilo na kwa sasa tujiunge naye, anaendelea kuwahoji ni maandalizi yapi haya ambayo yanayochukua katika kaunti ya Mombasa na kaunti zinginezo. Kevin.
Naam, shukran sana Lofty. Kwa hakika mtazamaji, ni mazungumzo ambayo yamekuwa yakishika kasi kwa muda wa wiki chache zilizopita kuhusu jinsi ambavyo taifa hili limeweza kujiandaa hasa kwa mvua ambao unatarajiwa katika msimu huu wa El Nino, na kumekuwa na juhudi mbalimbali ambazo tayari zimewekwa na serikali kuu pamoja ikishirikiana na zile serikali za kaunti chini ya uongozi wa shirika la Msalaba Mwekundu. Na hapa mjini Mombasa aliye hapa ni katibu katika shirika hilo ambaye ni Ahmed Idris. Ataweza kuzuru baadhi ya maeneo ambayo huwa yameathirika pakubwa hasa wakati wa majanga kama hayo, sio tu hapa mjini Mombasa ama kaunti ya Mombasa, baadhi pia kuna jimbo zingine pia katika taifa zima la Kenya ambazo maeneo ambayo pia yamekuwa yakiathirika pakubwa na mvua. Pengine tueleze tu taswira kamili ya nchi ama taifa zima, ni juhudi zipi ama ni mwelekeo upi umeweka ili kuweza kuandaa ama kuweza kudhibiti hali na athari zinazotokana na mvua aina hii?
Naomba nizungumze kwa lugha ya Kimombo.
Nitakushikia.
Asante. Na, the preparations first are national wide. There are a number of activities that need to be put in place. One is at community level, certain interventions that need to be put in place at the level to be able to reduce water blockage and promote the system for the water movement. So unblocking drainages, clearing a block system. But second and more importantly, we have to have high level of community preparations to know what to do, what not to do, to have the information, how to react to early warning information, especially for communities at lowland areas that are higher risk of flooding. So we are working at the community education, public awareness. We are working with county governments like we are today in the county government, with the county government of Mombasa, to promote the unblocking of drainage systems and prepositioning. Secondly, at the entire country level, we are anticipating, yes, if there are floods, that there is possibility of displacement. There is possibility of perhaps an outbreak of diseases. We are working with our branches in all parts of the country to preposition effectively, to have non-food items, to have medical support and medical equipment, and to train our staff and respond for emergency response.
Naam, hakika asante sana Mohamed Hussein, waziri wa ardhi na mpangilio wa mji. Kama Mombasa, mmejipanga kivipi?
Tumejipanga vilivyo kwa sababu tumeweza kuzunguka, kwa sababu wakati uliopita tuliona manyumba Utange yaliweza kuathirika na maji, so tumeweza kuangalia zile sehemu ambazo maji yanapita. Tumeshirikiana na Department of Transport and Infrastructure, tumeweza kupanua yale mabomba ya maji na pale ambako kwa yameziba tumeweza kuyafungua. Hata kwa sasa kuna ujenzi unaendelea, unaenda kumalizika, tunaelekea huko, tunaenda kuangalia ili tujue imefikia wapi.
Na katika juhudi za kuandaa wakazi ama wana Mombasa, kuna hamasa mmeweza kutoa ili kuweza kuepuka majanga?
Hamasa tumeweza kuelezea wale ambao wako karibu na fuo za bahari, wale ambao wako karibu na mahali ambako kuna mito, tumeweza kuwaelezea ili tuweze kuweka kando na hizo sehemu, kwa sababu huko ndo huwa kunafurika na majanga yanatokea kwa wingi.
Na pengine kwa kifupi, gavana hapo awali aliweza kutaja kwamba kuna huenda uwezekano wa kuweza kuhamisha baadhi ya wakazi wa hapa Mombasa. Je, pengine ni maeneo kama gani ambayo huenda yakaathirika?
Ni maeneo kama mwanzo ambao imetupata off guard last time ni eneo ya Utange, na tumeweza kufanya ukarabati mkubwa, tumeweza kuhamisha na kuweza kubomoa ukuta ambazo kuna kuta zingine zimeweza kuzuia maji kupita, tumeweza kubomoa na tumeongea na
Haya mtazamaji, maandalizi ya El Nino yanaendelea, tuchukue tahadhari kabla ya hatari.